Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza katika kaunti ya Nyeri ambapo watu wawili akiwemo afisa wa polisi wameaga dunia huku wengine watatu wakijeruhiwa katika ajali ya barabarani eneo la Karicheni. Martin Munene ana taarifa kamili.
Haya ni mabaki ya lori na gari aina ya Probox yaliyohusika kwenye ajali katika barabara ya Nyeri kwenda Nanyuki. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, gari hilo ndogo lilikuwa katika mwendo wa kasi na ajali ilitokea wakati dereva wa gari hilo ndogo alipojaribu kupita lori na likagonga gurudumu la mbele la lori likawayawaya na kisha kuanguka.
Zimekimbizana zote, hakuna gari ilikuwa imeenda spidi dogo, lakini ni vile tu unaweza sema ni kama mguu imetoboka ya Probox ikaingia kwa pande ingine ya lori juu chini.
Kuigonga sasa, mwenye alikuwa na Probox akakanyanga brakes. Sasa brakes nayo na mwenye lori naye amekanyanga zake. Sasa wakaanza kusukumana. Hii side unaona ni steep kidogo, imeteremka kidogo hivi chini. Sasa zilisukumana kama zimepelekana hii side. Kupelekana sasa hii side ndio Probox ikakuja chini ya lori, sababu lori ilienda juu, Probox ikakuja chini.
Dereva wa lori aliyekuwa akitoka jijini Nairobi akielekea Nanyuki anasema kuwa aliona gari ndogo likijaribu kupita na wakati ajali ilitokea hakujua limenasa chini ya lori hilo.
Sasa kumtoroka, kumbe hii gari alisika breki inaonekana, akanisukuma, tukakuja sasa na yeye kutoka huku juu, nikapata niko juu. Sasa kufika hapo chini vile ilianguka ikasimama, kutoka ndio nikapata gari iko hapo nyuma imelaliwa na watu wako ndani wanafanya nini? Wanalia.
Wale walioshuhudia pia wanasema kuwa mmoja wa waliofariki alikuwa na bunduki. Naibu kamanda wa polisi wa Kieni Magharibi Jacqueline Gasheri alisema kwa njia ya simu kuwa wamejua mmoja wa marehemu alikuwa afisa wa polisi, lakini bado uchunguzi unaendelea.
Wa kwanza mwenye tuliokoa hapo hivyo alikuanga na bunduki moja na kitambulisho nayo ilikuwa inasoma ni ya kazi ya serikali.
Wote waliojeruhiwa walikuwa ndani ya gari hilo ndogo na walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki, huku miili ya wawili hao ikipelekwa katika makafani ya hospitali hiyo. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.